العظيم بلغ رسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: قال موسى: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا، فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا، فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذا أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره، واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا. Hiki ni kisa cha tatu katika Suratul Kahfi ambayo kwamba imesuniwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kusomwa kila Ijumaa, na kama tulivyosema jana, mwenye kuzihifadhi aya 10 za kwanza Mwenyezi Mungu atamuokoa na Dajjali na fitnatul Masih Dajjali, ambao kwamba si rahisi watu kupambana nayo, ambao tutayaeleza fitna ziliyoko ambazo kwamba Mtume amezieleza. Uislamu hutupa silaha kamili, na Qur'ani, khudhu min alqur'ani ma shi'tum lima shi'tum, tukuene katika Qur'ani mutakayo, lile mulonalo nyinyi liko kwenye Qur'ani. Tumepewa kitu kikubwa sana. Adui atakavyokuwa ni adui, lakini ikiwa wewe umeshikamana na Qur'ani, basi jua hakuna cha kukupata wewe. Lakini Qur'ani yataka kusomwa, Qur'ani yataka kuzingatiwa, Qur'ani yataka kufuatwa. Si Qur'ani uitie kapwani au mfukoni basi ndio itaku. Kama wewe utuke panadoli uitie mfukoni, tia panadoli 1000 hutopoa kichwa chako. Au itaje sana panadoli, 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 panadoli. Ikiwa hukuila huwa haileti natija yoyote. Na Qur'ani ni vile vile yataka, inna nahnu nazzalna alqur'ana wa inna lahu lahafidhun, sisi tumekiteremsha hiki Qur'ani na sisi ndio tutakihifadhi. Na sababu ya Mtume kutufanyia kutuzimiza sana katika Qur'ani, Kwanza tumeangalia Ahlul Kahfi. Ahlul Kahfi walikuwa innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, ni vijana ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu, na vijana ndio wenye kujenga mujtamaa. Zingatieni, tieni imani, jengeni imani kwa vijana. Umma ukitakuwa na vijana huwa hakuna cha umma hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye aliwalenga vijana, aliwalenga kina Sayyidina Ali, aliwajenga kina Muadh bin Jabal, aliwalenga kina Ammar bin Yasir. Wote walikuwa ni vijana. Hawa ndio viongozi wa kesho. Aliwata mujtama, yeye hakushirikia sana kuzengea watu wazima. Mtu ambaye kidogo alikuwa ana umri ni Sayyidina Abubakar peke yake, tena hakuwa ni mkubwa wa Mtume, lakini alikuwa age kubwa, lakini wabakia wote walikuwa vijana. Kutufahamisha tuwasomeni Ahlul Kahfi. Hawa hawakuwa ni kwamba wana wasomi, wana uwezo, waweza kupigana, ilikuwa wana kitu shay'un waqara fi qalbihim fi qulubihim, walikuwa wana vitu ndani ya moyo wao, wameamini. Ile imani ndio ikawapeleka ikawanyanyua. Ilikuwa ni watu ambao kwamba ni wafuasi wa Nabii Isa, hawakumuona kama Nabii Isa. Mfalme wafuata Injili, mfalme ikawa ni dhalim, wakakimbia na wakajaribu kuhifadhi imani yao. Mwenyezi Mungu akawafanya waingie kwenye pango, si mwaka mmoja, si miaka miwili, miaka 309 wako kwenye pango wamelala. Papo Mwenyezi Mungu ameonesha nguvu zake kuwalaza watu miaka 309 years. Watu wamebadilika, watu wamebadilika, kila kitu kimebadilika. Ajabu ya ajabu ni kwamba watu wamelala, lile jua lapita, likipita laingia kwenye pango, kwa sababu binadamu lazima apate jua. Pia ikapangwa ile pango, imepangika ya kuwa lile jua liingie katika pale kwenye pango kila siku. Wakaketi kama tulivyoeleza mwaka jana kwa kirefu, Ustadh Mahmud alieleza. Sasa mafundisho makubwa si kwamba wale watu walikuwa ni 7, ni 6, ni 9. Msishughulike na ni kwamba ngapi, usishughulike majina. Kikiletwa kiswa huangaliwa madhamiri ya kile kiswa. Kwenye Nabii Yusuf waambiwa, hakuambiwa mamake nani, ndugu zake wale walikuwa majina yao ni nani, sio muhimu katika kiswa. Huambiwi details za vile viswa. Kwa hivyo ilikuwa mujarabu wa kuonesha ile kudra ya Mwenyezi Mungu, nguvu za Mwenyezi Mungu. Na hapa Mwenyezi Mungu atuonesha the power ya dua.
Watu wakwambia usiombe Mungu, katafuteni riziki, katafuteni chakula. Wasiomjua Mungu ndio hawaelekei kwa Mungu. The power of prayers is very very high. Ni muhimu sana. Mwenyezi Mungu atufundisha mpaka namna ya kuomba juu ya watoto wetu, tuwaombee nini? Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Mwenyezi Mungu atufundisha hata kule kuomba tuombe namna hiyo. Hablana, tupe hiba. Mtu gani apewa hiba? Mtu ambao who doesn't deserve. Hata mimi si silihi kupata zile za ile hiba, lakini nipe mimi ni mja wako. Hiba gani? Min azwajina wa dhurriyatina. Problem kubwa ulimwenguni ni hiyo iliyoko sasa. Min azwajina, family zimekuwa hazitambulikani, hakuna raha ya family, binadamu confused. Mume hamtaki tena mke, mke hamtaki tena mume. Solution aona mimi nitafute mwanamke mwenzangu, mwanamume aona solution nipate mume mwenzangu. Confused ulimwengu wa jahilia. Ni kwa sababu hatuko kwenye ile manhaji ya Mwenyezi Mungu. Suratul Kahfi imetufundisha sana kuonesha namna gani watu walivyojitolea kwa Mwenyezi Mungu ilikuwa vipi, Mwenyezi Mungu aliwahifadhi vipi. Kisha kisa cha pili kikawa ni ashabul janna, ni watu wawili wenye bustani. Mmoja bustani yake ilikuwa imenawiri, bustani yake amepata kila kitu ndani ya bustani, akaona yeye ashafika, kuonesha kwamba kufunguliwa ulimwengu ni kitu cha hatari. Akamsahau Mungu, akaona kwamba yeye amepata kwa uhodari wake, ile bustani imekuwa kwa uhodari wake, amekuwa tajiri, mimea yamsikiza, ardhi yamsikiza, akishika mkono, akishika ardhi ile ya dhahabu. Binadamu, innal insana la yatgha, binadamu akipata hupungiwa na tughiani. Mwenzake yule akawa amkumbusha, bwana, kuna na Mungu, rudi kwa Mungu. Hapa twafundishwa kwamba yataka na sisi tuwaedhiane. Ukimuona mwenzako ametoka kwenye dira, mrudishe. Manake watu wengine wakikunduliwa kibokoni huwa haiwaifai tena, wataka kwenda Nyali. Aona ni aibu yeye kukaa mitaani. Kuna watu wao pengine mama zao na ndugu ukhti zake awaona sikukuu mpaka siku ya sikukuu, tena aje apaki gari watoto wake awambie nketini, mimi ndakumwangalia anti, ndakumwangalia nyanya. Wale watoto hawafai kwenda kumwangalia nyanya yao. Nini? Ni kupata tonge ina hatari.
Na yule ashabul janna alikuwa hivi hivi, pap Mwenyezi Mungu akaimaliza kufumba na kufumbua tu. Kwa Mwenyezi Mungu, wama dhalika ala Allahi biaziz. Ukiondoa mara moja tiger huwa paperless tiger. Yaweza kuja mara akaleta nekma. Ndugu zetu Turki, watu wameinuka, watu walikuwa na majumba, siku ya pili hawana tena majumba. Kwa hivyo ni mazingatiwa, ile ilikuja kwa mazingatiwa. Na sasa tuingia kisa cha Nabii Musa. Kisa hiki Makureishi hawajui habari ya Nabii Musa, hawajui kama kulikuwa na mtu aitwa Musa. Wama kunta thawiyatan fi ahli Madyan, wewe ulikuwekwa, ulikuwa hujui kamwe habari za Madyan, tumekueleza sisi. Wakawaendea wakaambia, muulizeni Mayahudi, wakawaambia Makureshi, muulizeni Muhammad habari ya Musa na Khidri. Akiwaelezea jua huyu ni mtume kweli. Ndio sababu ya kisa hiki. Aliwaulia ambia, nendeni kamuulizeni juu ya Ashabul Kahfi. Mtume akakieleza kisa Ashabul Kahfi, akawaelezea. Sasa akawaambia, nendeni kamuulize juu ya Ashabul Janna, yule mwenye bustani. Akawa mtume akaieleza, akamwambia tuelezeni habari ya Nabii Allah Dhulqarnaini. Huyu ni mfalme alitawala sharqan wa gharban, ulimwengu mzima. Wewe ukiona kwenye Qur'ani wayasalunaka, ni Makureishi kumuuliza mtume mambo yaliyotokea, na wao wamfunziwa ili wamuulize, na mtume hujieleza kabisa, na hakuna yeye hakusoma mahali popote, wala hakuna Sheikh Google wakati huo akauliza. Mtume akiulizwa wayasalunaka anil mahidhi, hujieleza, qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidhi wayasalunaka anil khamri wayasalunaka an dhil qarnaini, atakuuliza juu ya Qarnaini, akazieleza zote juu ya ile Qarnaini ambao tutakuja baada hapa, tutakuja kuzieleza. Kwa hivyo Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama kunta tatlu min kitabin, wewe hukuwa umesoma kwenye kitabu chochote, wala takhutuhu biyaminika, wala wewe hukuandika. Na lau kama ni hivyo, idhan lartaba almubtiluna, wangefanya shaka wale watu ambao kwenye kubatilisha, lakini walitoka na shaka, lakini kuamini hawakuamini. Wakamuuliza Mtume, vipi habari ya Nabii Musa na Khidri? Nabii Musa ni katika ulul azmi minar rusul, ni katika mitume mikubwa sana, na Qur'ani nyingi, kuna mafundisho mengi juu ya Nabii Musa. Suratu Taha imeieleza kwa urefu, na Suratul Qasas imeeleza kwa urefu, na Suratul Shuara imeeleza kwa urefu juu ya Nabii Allah Musa. Na kila mahali ina namna yake. Na hapa twafundishwa Nabii Musa enda kwa mtu ambaye kwamba ni yuko chini yake. Nabii Allah Khidri hakuwa ni ulul azmi, Wala hakutumilizwa kwa watu. Akaambiwa Nabii Musa, akaambiwa nenda. Nabii Musa alikuwa amefuata, amekaa na watu wake, akaulizwa man a'lamu nnas, nani hodari wa watu? Sema ni mimi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipa ujuzi. Na ni kweli Mungu amempa ujuzi. Pale pale Jibril akaja akamwambia uko a'lamu nnas, si wewe. Pale pale akaenda Turi Sina akamwambia ya Rabbi, nataka kumuona huyu a'lamu nas, nataka kwenda kufuata elimu na mimi anifundishe, anioneshe elimu. Si kitu cha rahisi kuwa wewe ni mkubwa kisha ukawa uko tayari kwenda kusoma kwa mtu ambaye kwamba yuko chini yake. Lakini Nabii Musa alisema, qala Musa lifatahu, qala Musa, alisema Musa lifatahu, kumwambia yule kijana amefuatana naye mtoto. Na hii ni fundisho, ni kwamba siku zote lazima uwe na disciple wewe. Mwanafunzi wako yule atakayerithi ile kazi yako uweko naye bumper to bumper, aone practical maisha, ayaone. Mara nyingi watu hawapati ile close contact na elimu. Elimu ni vitu vitatu, ni information, ukawa na information nyingi, vitu viko kwenye vitabu, wewe uko kwenye nini, kwenye media, kwenye nini, zote ni information zile. Lakini information peke yake haiform elimu. Utakuwa kama kasuku, waweza kuhifadhi Qurani nzima kama kasuku tu, ukahifadhi times table zote, lakini huelewi kitu. Kuna stage ya pili ni understanding, ni mtu akuweka kufahamisha, hii ni 2 times 2 is equal to 4. Tukua mbili hizi na mbili hizi, ukiziweka pamoja zinakuwa ni 4. Wafundishwa namna ya ile jawabu yenyewe. Shekhe akusomesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akijiwa na Jibrili, allamahu shadidul quwa. Mtume akawahusomesha maswahaba, watu wakaa awaeleza, kisha akawaambia hana falyuballighu shahidul ghaib, watu wakaenda majumbani waambia wake zao kadha kadha kadha. Hakuwapa vitabu akamwambia nendeni kasomeni, aliwasomesha. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, aliwasomesha na yeye alisomeshwa. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Aya kubwa sana. Ambiwa soma, nenda soma wewe kwa jina la Mola wako, alladhi khalaq, yule aliyeumba. Sasa yule ambaye atakusomesha ndio atakufahamisha, understanding utaipata hapo. Kisha kuna na third stage ambayo ndo hakuna tena sasa.
Ni application, kuapply ile knowledge. Mtu akuweka akufundisha, enda na wewe unamuona anaposwali. Mtume awasomesha maswahaba kisha sallu kama raaitumuni usalli, practical mamuona. Mtume enda hija na watu wote akawaambia khudhu anni manasikakum, tukueni kwangu niangalieni sura mfanyavyo. Elimu lazima iwe na stage tatu. Leo ulimwengu wa sasa watu wanapata information na understanding. Tangine hiyo understanding pia ni taabu. Mwalimu pengine aingie kwenye holi au kwenye klasi kuna watoto 50, asomeshe, awaeleze, atoke ende zake. Hakuna one to one. Kisha hakuna application. Lazima application itoke wapi? Itoke nyumbani. Wazazi watukue jukumu la kuwafundisha watoto tarbia. Sisi watoto huwatukua wakati ambapo kwamba mzuri wetu sisi pengine atakwenda kumtukua nursery school au ampeleke nursery school, huyo ndio mzuri wetu. Lakini baada ya hapo ashashikamana mtoto, huwa kila mmoja hakuna, ndo kaambiwa hakuna malezi. Malezi lazima yule iwe wewe ni mtoto wako. Mtume anatuambia marhala ni tatu, laibuhu sab'a, teza naye yule mtoto miaka 7 ya kwanza, wa adibuhu sab'a, na umpe discipline miaka 7 ya pili. Fanya hili, fanya hivi, kabla hujala tusome kadhaa, ukiingia nyumbani useme kadhaa, baada ya adhani asome ni kadhaa, mwala pamoja, mkimaliza baada ya kula mwasoma dua pamoja, mwatoka mwenda msikitini pamoja. Sasa zile ni discipline wazipanga. Baada ya hapo wasahibuhu sab'a, kisha atakuwa rafiki yako, iwe ni rafiki yako mpaka 21st, mpaka miaka. Lakini maskini ukhti zetu, mama zetu huwatiwa watoto wakafanya kila kitu yeye. Hii shida tulionayo ni kwamba hakuna malezi, parenting hakuna. Mtoto hajui amekaa lini na mzee wake wakazungumza. Yule mtoto ukitokaa naye, ukitoteza naye, ukitokuwa na sahibi yake, atakapokuwa mkubwa akurealize kama mzee wake, lakini hakwambii aliyoko ndani alonayo. Utamuuliza vipi leo bwana? Sawa. Ukwenda wapi? Ukwenda hapa hapa basi. Haelezi, hakupeleki mbele, si Maswahili, kwa sababu wewe hukuwa open na yeye. Yakub alikuwa open na mtoto wake. Mtoto alipoota hakumwendea mtu mwingine, alimwendea babake akamwambia inni raaitu ahada ashara kaukaba, kwa sababu alikuwa open yule Yakub na yeye. Mtoto akiona kitu pap akuja kuelezea. Good parenting is very very important. Musa hapa amtukua Nun, Yusha bin Nun. Huyu ndo alomrithi Nabii Allah Musa. Huyu ndo aloingia na Mayahudi ndani ya Palestine, akawaambia udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Ameinukia na Musa, Musa amemtukua tena kwenye shida, kwenye desert Sinai, Madian kule chini, amwambia la abrahu, sitoata mimi hata ablugha majma al-bahraini, mpaka nifike pale bahari mbili zinapopambana, Red Sea na Mediterranean Sea. Mwenyezi Mungu ameniambia nende pale. Wakatoka la abrahu au amdhi hukuba, au ipite hukuba. Ni muda mrefu, mufassirina wasema hata miaka 80, hata ifike miaka 80 hata uko tayari. Enda nini? Fuata kitu chaitwa elimu, kuonesha kwamba elimu ni kitu thamani yake ni kubwa sana. Imam Ahmad katika maimamu wanne, huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Imam Shafi. Alikuwa una hamu sana watu siku zile, watu lazima waende Maka, kwa sababu Maka watu wote wanazuoni wote ulimwenguni upambana pale. Ataka kwenda kupata faida kwa wanazuoni. Naye alikuwa mtu maskini na kubali kabisa kufadhiliwa. Akaandikwa kazi kama hamali wa kubeba mizigo kutoka Iraki mpaka Maka. Imam Ahmad akafika kule, akapambana na wanazuoni wengi sana. Sasa kuna mwanachuoni mmoja Abdurrazzaq As-San'ani, katika wanazuoni wa hadithi, akaenda akatukua hadithi, akamwambia mimi nataka kuja Sanaa nikae na wewe nipate kutukua. Akamwambia ahlan wa sahlan, ndo. Sasa kuna bwana mmoja pale akiondoka, Imam Ahmad akamwambia ayuhal aziz, wamjua huyu mtoto? Anamwambia namjua, Ahmad bin Hanbali. Ambaye huyo wajua mfika vipi hapa? Ankuja kwa maguu kutoka Iraki mpaka hapa, tena ni hamali yabeba mizigo. Vipi atatoka hapa ajikujie mpaka Sanaa Yaman? Hana kipando huyu, hana chochote bwana, atakuja kwa miguu. Akamwambia sikujua hivyo. Basi tamsomesha hapa hapa, mimi nitafunza safari yangu msomesha hapa mpaka atamaliza mwenyewe. Akamwendea akamwambia, bwana, nishazungumza na Sheikh Abdul Razzaq, amesema kadha kadha kadha. Anasema la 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 la, elimu huendewa. Imam Malik asema watu waifuate elimu, si elimu wafuate wao. Mimi lazima nitakwenda huko huko. Wa fi'lan akafanya. Imam Ahmad akatoka Makka mpaka Sanaa kwa miguu, si mambo ya Changamwe na Kibokoni, wala si mambo ya Mombasa na Nairobi. Safari zenyewe ni ndefu, hali zenyewe, weather zenyewe ni mbaya, imma ni baridi sana au ni joto sana. Akatoka kuifuatia elimu, akaenda mpaka Sanaa. Akiingia Sanaa akauliza papa, akapelekwa pale, akaambiwa shekhe yuko ndani amepumzika. Akaketi nje pale akamngojea.
Amka, ambiwa kuna mgeni pale. Nani? Hatujui, amekuja sema. Akitoka muona Ahmad. Ah, ni wewe? Akamwambia naam. Kwa nini hukuambia mimi kwamba ni wewe? Akamwambia lala. Akamshika papa, akaingia ndani, akatukua, akasoma, akaketi karibu siku za siku za kusoma, atakacho yote akayapata. Kuonesha namna gani watu walikuwa wakipata tabu katika kusoma. Imam Shafi antoka Maka kwenda Madina kwa miguu kwenda kusoma. Maka na Madina ni kama kutoka hapa kwenda Nakuru. Elimu watu waipata kwa taabu, isiyo elimu ya kutukuliwa na matatu au kutukuliwa na gari ukatuma, ukisha ukashikwa mkono ukatiwa mpaka klasini ukasomeshwa. Ile ni Cerelac babies, ndio elimu hizi zenyewe za sasa. Elimu watu na huyu Nabii Allah Musa amemtukua Yusha kwenda naye mpaka kule, hata balagha majma' al-bahraini au amdhi huquba. Alipofika pale Nabii Allah Musa ametukua chakula, ndani ya chakula kuna samaki na mikate na nini. Wamekwenda kwa muda, wamechoka. Akamwambia yule mtoto, atina ghadana laqad laqina min safarina hadha nasaba, toa ni chakula, tumepata tabu. Yule alipotoa chakula akamwambia, mimi tulipofika mahali kadhaa, yule samaki alitoka kwenye ile taa, kwenye ile mkoba, akaingia baharini. Samaki ampikwa akaingia baharini. Ehe. Nabii Allah Musa akamwambia, hapo ndipo nipatakapo mimi. Ni wapi? Ni pale kwenye sakhra, pale ndipo nitampata huyo nimtakaye. Mwenyezi Mungu alimpa alama ya kwenda kumpata yule Nabii Allah Khidr. Na Khidri si jina lake. Khidri ni green. Anaposimama panakuwa green, ile baraka ya pale mahali. Na ni katika mitume. Tutakuja kuieleza kwa nini twasema ni mtume, kwa sababu mbele huku Mwenyezi Mungu asema fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina, alikuwa ni mja mwema, kisha atainahu rahma. Maadamu Mwenyezi Mungu asema ni rahma, huwa ni mtume huyu. Kisha waallamnahu min ladunna ilma, tukamuelimisha elimu ambazo kwamba zetu sisi. Kuna elimu za wewe, mimi na wewe twaona twafanya, kuna na elimu wewe mimi na wewe hatuzioni, si elimu za dhahiri.
Elimu zilizositamana. Sasa tutamwata Nabii Musa apambana na Khidri, mara Khidri akatokea. Inshallah kesho tutaanza kumsikiza Nabii Musa ataka nini kwa Khidri. Khidri atamwambia nini? Yeye amekwenda kutaka elimu. Sasa ameambiwa na Mwenyezi Mungu ende mpaka pale Majma' al-Bahrain, afike mahali kadhaa. Akifika mahali kadhaa, wakatoa chakula, samaki akaingia baharini, wakaondoka pale mahali. Kisha akamwambia toa chakula. Alipotolewa chakula akamwambia, ni pale tuliporudi, tulipotoka. Wakarudi pale pale na Khidri naye akatokea, wakapambana watu wawili. Watu wengine wasema Majma' al-Bahrain ni bahari mbili, ili ni Musa na Khidri. Huyu ni bahari ya elimu ya kilimwengu yaonekana, ilmu dhahir Nabii Musa, na Khidri ni ilmu al-batin, ndio Majma' al-Bahrain. Lakini mufassirina wengi wasema ni pale ambapo kwamba Red Sea yapambana na Mediterranean, on the tip. Akapambana, wakaanza kumwambia, bwana, mimi nimekuja, nimekujia wewe. Je, jawabu itakuwa ni vipi na watafanya vipi? Wallahu wa rasuluhu alam. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.